Mimi nilitamani sana kuzungumza kidogo kuhusu sisi vijana, kwa sababu tunapokutana vijana lazima tuambiane ukweli, si ndio? Lazima tuambiane ukweli kama tunataka kweli kusaidiana, si ndio? Sisi vijana ni walinzi wa chama. Sisi vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Na sisi vijana kwenye nchi hii ndio tuko wengi, si ndio? Kwa maamuzi mengi yanaongozwa na vijana. Tukiamua sisi vijana kwa umoja wetu, kwa wingi wetu, mambo yetu lazima yatakwenda vizuri, si ndio? Lakini sisi vijana kwa wingi wetu tusipoamua kufanya vizuri, mambo yanakwenda vibaya, si ndio? Changamoto yetu sisi vijana ni moja tu. Changamoto yetu vijana, kila mmoja anakwenda yeye kama yeye. Tumeachana, hatuna ushirikiano, hatusemeani vizuri, tunapakana matope, tunachafuana vijana kwa vijana. Tutafika kweli? Hatuwezi kufika, si ndio? Kwenye kila mafanikio ya mtu huwa kuna mtu pembeni. Nitaulizwa leo kuhusu mtu fulani, siwezi jua, yawezekana mimi majibu yangu yatafanya mtu huyo atoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Unamfahamu fulani, nitakavyomwongelea yule fulani, hata kama alikuwa apate jambo zuri, jambo zuri linapotea, si ndio? Aidha kwa kujua au kwa kuto kujua. Sisi ni viongozi wa chama, sisi ni vijana wa Chama cha Mapinduzi, na tuna imani kubwa sana na chama hiki. Kama kuna jambo ambalo tutalifanya na litatusaidia sisi vijana huko tunakokwenda, ni kushikamana, ni kupendana, ni kuwa wamoja na ni kusemeana. Kwa hiyo nilichotaka kusema ndugu zangu, sisi kama vijana lazima tushikamane, lazima tupendane, lazima tusemeane vizuri.